Wizara ya Maji imewasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024 ikiomba kuidhinishiwa zaidi ya shilingi bilioni 700 na wanatarajiwa kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo kukabiliana na changamoto za maji ikiwemo kukamilisha mapitio ya sera ya maji ya mwaka 2002, kuwa na mtandao wa taifa wa maji kukabiliana na upotevu wa maji nchini.
Changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa zinazoikabili sekta ya maji ni mahitaji makubwa ya fedha za uwekezaji kwenye miradi mikubwa hasa miradi ya kimkakati, uharibifu wa vyanzo vya maji unaotokana na uvamizi na uchafuzi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa zikiwemo kuendelea kufufua kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya maji, kushirikiana na wadau katika kutekeleza uhifadhi na udhibiti wa uchafuzi wa vyanzo vya maji na kutekeleza miradi ya maji ambayo itatumia vyanzo vya maji vya uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023/24 serikali imepanga kuwa na vipaumbele vifuatavyo. Moja, kuhakikisha mapitio ya sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002, kukamilisha mapitio ya sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002. Mbili, kuimarisha usimamizi na kuendeleza rasilimali za maji, kuwa na mtandao wa taifa wa maji kwa maana National Water Grid, kuwa na mpango kabambe wa usambazaji maji yani Water Supply Master Plan, kuimarisha usimamizi wa ubora wa maji, kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea na kukabiliana na upotevu wa maji yani non revenue water.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.